Karibu tena mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimeweza kukujuza. Ni jambo ambalo ni la msingi sana. Nadhani wengi tunafahamu kama Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, wawili hawa ni wanandoa, ingawa hapo awali hawakuweza kuweka public, ilikuwa kama siri hivi, lakini baadaye kidogo tuliweza kufahamu kama wawili hawa ni wanandoa, kwa sababu picha kadhaa pamoja na video ziliweza kupostiwa na kusambaa huko kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha wawili hawa wakioana, zikionyesha Diamond Platnumz akimoa bibie Zuhura, japokuwa haikuwa ni shughuli ambayo imeweza kualika watu wengi, walikuwa tu wenyewe tu pamoja na mashehe kwenye ile shughuli yao, lakini waliweza kufunga ndoa na hivi sasa wawili hawa ni wanandoa rasmi kabisa, wanatambulika kiserikali na kidini pia. Serikali inatambua hivyo, lakini pia dini yao ya Kiislamu inatambua hivyo kama Nasib Abdul ndiye mume halali kabisa wa bibie Zuhura. Na za chini chini zinasema kwamba Zuchu bwana ni mjamzito, Zuchu ana kibendi, ana mimba Diamond Platnumz. Na hizi habari tuliweza kuzipata kupitia Baba Levo kama mtu ambaye yupo karibu sana na familia nzima ya WCB. Kwa hiyo baadhi ya mambo ambayo anakuwa anaendelea kwa watu wake ambao wanamzunguka, basi baadhi ya mambo anakuwa anayafahamu. Kwa hiyo waandishi wa habari waliweza kumuuliza hilo swali kwamba kweli Zuchu ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakizusha hivyo, wanavumisha kwenye mitandao ya kijamii huko. Je, huo uvumi ni wa kweli au tu ni porojo za hapa na pale inabidi tuzipotezee au zina ukweli wa aina yoyote? Tunaomba utuambie. Lakini Baba Levo aliweza kusema kwamba kweli Zuchu ni mjamzito, kweli Zuchu ana kibendi, kweli Zuchu ana mimba Diamond Platnumz, na mtoto ambaye tumboni mwake mle ni mtoto wa jinsia ya kiume, na siku za hivi karibuni anatarajia kujifungua. Ndivyo ambavyo Baba Levo aliweza kusema hivyo kwamba Zuchu anatarajia kujifungua mtoto wa kiume siku za hivi karibuni. Hizo habari kwamba ni mjamzito sio kwamba wanazusha na nini vitu kama hivyo, lakini ni habari ambazo zipo kweli. Japokuwa bibi Zuhura kuhusu kuwa na ujauzito hakutaka liweze kuweka wazi, kwa sababu kwenye moja ya interview ambayo aliweza kuuliza hilo swali kwamba kweli ni mjamzito kama ambavyo watu wamekuwa wakidai hivyo au ni uvumi tu tupotezee, lakini huyu bibi Zuhura hakuweza kulijibu direct hilo swali lake ambalo aliweza kuhojiwa na waandishi wa habari. Aliweza kusema kwamba tuliache kama ilivyo, I have no comment, I have no answer on that question. Naomba tuliache kama lilivyo, inshallah kama tutapata mtoto tutamshukuru Mungu, lakini this time siwezi kuliweka swala hilo wazi kama ni mjamzito au la. Kama nitakuwa mjamzito mtaweza kuona, nitapata mtoto mtaona, lakini this time naomba tuliache kama lilivyo. Lakini baadaye Baba Levo aliweza kufunguka na kuweza kuweka ukweli hadharani na kusema kwamba Zuchu ni mjamzito, ni vile tu hataki watu waweze kufahamu kama ni mjamzito au la, lakini ukweli ni kwamba Zuchu kweli ana kibendi, Zuchu kweli ni mjamzito. Na Zuchu kuwa na Diamond Platnumz ilikuwa moja ndoto yake kubwa sana, kwa sababu alikuwa anapitia changamoto nyingi sana, watu walikuwa wanampinga vikali, ilikuwa inafika time anaitwa majina ya ajabu, anaitwa king'ang'a, king'ang'anizi, ni mtu ambaye anamng'ang'ania Diamond Platnumz, lakini Diamond Platnumz hampendi hata kidogo. Zuchu anang'ang'aniza tu, anajipendekeza, lakini Diamond Platnumz hampendi. Ndivyo ambavyo watu walikuwa wakidai hivyo. Lakini pia hata ndugu wa karibu wa Diamond Platnumz, Gepu Mama Dangote mwenyewe kama mama yake mkwe, alikuwa ni mtu ambaye amappreciate kabisa. Namuona Zuchu kama takataka, kama uchafu, kama hafai, kama kikaragosi hivi, hana hadhi ya kuwa na kijana wake Diamond Platnumz. Ilikuwa inafika time anamtamkia kauli ambazo sio nzuri na kusema kwamba huwezi kuwa na mwanangu, mwanangu hawezi kuwa na mwanamke wa aina yako, wewe huna maajabu yoyote. Na watu walikuwa wanasema kwamba Zuchu hana sura nzuri, hana shape, shape lake ni flat, vitu kama hivyo. Yaani mambo mengi sana ambayo ya kumdisappoint, ya kumkatisha tamaa, kufanya give up, kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz, alikuwa anakutana nao, lakini hakuwahi ku give up hata siku moja. Hicho kama anaitwa ni mtu ambaye hana sura nzuri, hana shape, hana maajabu, Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamke wa aina yake, kwa sababu watu wengi walikuwa wanajaribu kucompare na wanawake kadhaa ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano, ambao kimsingi ni wazuri sana in terms of physical outlook, muonekano wao wa nje ni wazuri sana wakitaka kulinganisha na huyu bibi Zuhura. Zuchu ndio ni mzuri, lakini kuwafikia baadhi ya wanawake ambao Diamond Platnumz alishawahi kuwa nao kwenye mahusiano sio jambo ambalo ni jepesi. Nafahamu wazuri ni wengi, lakini uzuri huwa wanazidiana. Kuna mtu ambaye ni mzuri sana, the most beautiful, but kuna wale ambao wapo moderate, wapo medium hapo, wapo katikati hapa, lakini kuna wale ambao ni wa kawaida, alafu kuna wale wabaya kabisa, na I think zipo level kama takriban nne hivyo. Japokuwa nasemaga uzuri wa mtu upo machoni pa mtu, lakini kwa namna moja ama nyingine hiyo kauli inaweza sema na ukweli wa aina yoyote ile, kwa sababu Kizuri bwana siku zote kinasifiwa na watu wengi. Ukiona kitu na kitu watu wengi wanakiona kizuri, ni dhahiri kabisa kile kitu ni kizuri. Ukiona mwanamke, watu wengi wanasema yule mwanamke bwana ni mzuri, ana rangi nzuri, ana sura nzuri, ana shape nzuri. Wale wengi wanasema hivyo, maana yake jua fika kweli yule mtu anacho hicho kitu. Lakini hii ya kusema kwamba huyu ni mzuri, sijui nimpenda hivyo hivyo, no. Ukiona kuna wenzao wanatoa doubt, maana yake yule mtu anaweza kawa mzuri ndio, lakini sio kwa kiwango kile. Maana yake huyu mtu anaweza kawa wa kawaida au ni mbaya. Ndio maana siku zote tunasemaga kizuri bwana, kizuri ni kizuri tu, hamna kizuri, hamna ya kusema kwamba sijui uzuri wa mtu upo machoni pa mtu, sijui na nini, vitu kama hivyo. Lakini kizuri na kibaya kipo. Mwanamke mzuri yupo, mbaya pia yupo, wa kawaida pia yupo. Ndio maana tulikuwa tunasema kwamba huyu bibi Zuhura hana maajabu, hana sura nzuri, hana shepu. Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamke wa aina yake, kwa sababu walikuwa wanajaribu kukompea na wanawake kadhaa kama hao kina Hamisa Mobetto, kina Wema Sepetu, kina Tanasha Donna, kina Ali. Hao ni watu ambao kimuonekano wa nje ni wazuri sana. Ndio maana watu walikuwa nafika time wanasema bibi Zuhura hana muonekano, bibi Zuchu shape lake ni flat, hana sura nzuri, Diamond Platnumz hawezi kuwa na mwanamke wa aina yake. Ehe. Lakini licha ya yote bibi Zuhura hakuwahi ku give up, hakuwahi kukata tamaa hata siku moja. Alikuwa anaamini ipo siku atakuwa na Diamond Platnumz, ndio maana aliendelea kufanyaje, kuvumilia, kuwa na subira, kumwomba Mungu basi leo na kesho kutwa basi aweze kuwa na Diamond Platnumz, na hatimaye basi uvumilivu wake, ustahimilivu wake ukaweza kumlipa. Siku zote tunasemaga mvumilivu hula mbivu, subira yavuta heri. Amtafutaji siku zote huwa achoki. Kuona amechoka basi jua fika kabisa yule mtu ameshaweza kupata kile kitu ambacho alikuwa akikitafuta. Sasa Zuchu uvumilivu wake, ustahimilivu wake, subira yake bwana, maombi yake kwa Mungu yakafanyeje, yakaweza kumlipa, na hivi sasa akaweza kuolewa na Diamond Platnumz, na hivi sasa wawili hawa ni wanandoa. Na mbaya zaidi, kuna mambo ambayo anapitia kwenye ndoa yake ambayo Zuchu bwana anajutia sana. Hakuwahi kutegemea kama anaweza kupitia yale ambayo anayapitia. Alikuwa anaamini akiwa na Diamond Platnumz basi watakuwa na familia nzuri, watatengeneza watoto, wataishi vizuri, watapendana, lakini mambo yamekuwa vice versa. Bwana Zuchu dalili zote ziliweza kuonekana hapo awali, lakini aliweza kuzipuuza, kama ambavyo siku zote tunasemaga dalili za mvua ni mawingu. Ukiona kuna mawingu basi kuna probably mvua inaweza kanyesha au isinyeshe. Sasa inabidi ujipange kisawasawa. Sasa Zuchu licha ya kukataliwa na ndugu wa Diamond Platnumz, kuitwa ni mtu ambaye hafai, hana hadhi. Hata Mama Dangote mwenyewe mtu ambaye ilibidi aweze kumappreciate, lakini mtu ambaye alikuwa muappreciate kabisa. Zuchu hakuwahi kuona hicho kitu. Alikuwa anajikuta anakuwa kama king'ang'anizi hivi, anaamini ipo siku anataka kuona Diamond Platnumz, na hatimaye akawa na Diamond Platnumz. Lakini kile kitu ambacho alikuwa anakiona hapo awali kwamba apendwi, ni king'ang'anizi, Diamond Platnumz hampendi, anajipendekeza tu, ndiye mambo ambayo anapitia kwenye ndoa yake hivi sasa. Bwana Zuchu anapitia magumu sana, ameweza kufunguka na kusema kwamba ni magumu mno ambayo anapitia, kwa sababu baada ya kuweza kushika ujauzito wa Diamond Platnumz alikuwa anaamini pengine ataweza kumzalia Diamond Platnumz mtoto, wataishi vizuri, watakuwa na familia, lakini mambo yamekuwa vice versa. Baada ya kuweza kushika tu ule ujauzito, mambo yameweza kubadilika. Amekuwa ni mtu ambaye anapitia manyanyaso, sometimes anatamkia kauli ambazo sio nzuri sana Diamond Platnumz kwamba haufai, sijui nilikuoaje, ulijing'ang'aniza tu ndio maana nikuoa. Right, usingekuwa umejing'ang'aniza mimi nisingeweza kukuoa mwanamke wa aina yako. Hata huo ujauzito bora uutoe tu, siwezi kuwa na mwanamke wa aina yako, bora huo ujauzito uutoe. Kama hutaki kuutoa basi utajua mwenyewe utaupeleka wapi, lakini naomba mimi nao tufanyeje, tuishi tu, lakini kwenye mambo ya ndoa hayo mimi kwa hivi sasa sihitaji mwanamke kama wewe, siwezi kuwa na wewe hata siku moja. Bwana Bibi Zuhura anapitia magumu sana. Kumbuka anapitia hayo yote angali akiwa ni mjamzito. Tunafahamu mjamzito, mtu mama akiwa mjamzito inabidi apitie mazingira fulani hivi ya kuwa cared, kuthaminiwa, lakini mambo yamekuwa kinyume kabisa. Diamond Platnumz amekuwa ni mtu ambaye anamtamkia kauli ambazo sio nzuri sana za kumdisappoint, za kumkatisha tamaa, na zinaweza zikamsababishia madhara pengine makubwa sana juu ya ujauzito wake. Nadhani tunafahamu ukiwa na stress kuna uwezekano wa mimba kuharibika au yule mtoto ambaye yupo tumboni akaweza kudhurika kwa namna moja ama nyingine. Sasa huyu Diamond Platnumz anampitisha katika mazingira magumu sana huyu bibie Zuhura. Bwana, inafika time mpaka anaambiwa atoe ule ujauzito, jambo ambalo bibie Zuhura limeweza kumuumiza kwa kiasi kikubwa kabisa. Alikuwa anaamini akiwa na Diamond Platnumz basi watapendana, lakini mambo yamekuwa kinyume. Ameweza kushika ujauzito, lakini imekuwa kama fimbo hivi ya kuweza kuchapiwa. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Ukisikia ndoa ndoano, basi jua ndoa ina mambo mengi sana ambayo inabidi uyavumilie, ina mapito mengi sana ambayo inabidi uyavumilie, lakini ukiwa na moyo mwepesi basi utakuwa kuoa kuacha, kuoa kuacha, au kuolewa kuachika, kuolewa kuachika. Ndoa bwana inahitaji uvumilivu, ustamilivu wa hali ya juu. Bwana, bibi Zuhura ndoa yake hivi sasa imekuwa chungu, anatamani hata aweze Kuondoka kufanya maisha yake mengine. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Una maoni gani juu ya hili? Make sure una drop comment yako chini ya video hili, basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi na subscribe. Chini ya video hii upande wa kulia hakuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama ya kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu wapendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kucomment, kuacha maoni yako kwa kile ambacho nimeweza kukujuza, ni jambo ambalo ni la msingi sana. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Mpaka hapo mimi sina la ziada, nikutakia wakati mwema, tukutane next time na kwa heri, bye bye.